Hukumu ya machawa. Mungu anasemaje wa machawa wafanyweje? Hukumu ya machawa. Rudia tena wote, hukumu ya machawa. Usisahau uchawa ni sawa sawa na uchawi. Now, hukumu ya tabia za kichawa iko hivi. Kuna hukumu anaifanya Mungu mwenyewe. Na tutaanza ya Mungu. Kuna hukumu anaitoa Mungu mwenyewe. Na msikize kwa makini. Mtu yoyote anayenisikiliza hapa, kama unampenda huyo mtu, kama unampenda huyo bosi, iwe ni kwenye kampuni, ofisini, kama unampenda huyo mtawala, iwe ni kwenye nchi au siasa, kama unampenda huyo kiongozi, hata kwenye michezo, popote, usimpe sifa kama Mungu. Ukimpa sifa kama Mungu atakufa kabla ya wakati wake. Narudia. Kama unampenda huyo mtu, usimpe sifa kama Mungu. Uchawa wako usisababishe ukamtukuza kama Mungu. Karibuni hapa nimesikia mtu mmoja anasema kuna mtu fulani sasa hivi ni maarufu kama Bikira Maria, mama yake Yesu. Inawezekana, lakini sijui kama yeye ni bikira. Unajua chawa yuko tayari kuongea uongo aina yote. Now, listen to me. Kama unampenda huyo mtu, usimtukuze kwa uchawa wako mpaka kumpa cheo cha Mungu, mpaka kumpa sifa za Mungu. It's very bad. Na angalia, uchawa unapofika level ya kumuinua mtu kama Mungu, Mungu anamuua mtu huyo. Yaani haina kona, anamuondoa mapema. Matendo ya Mitume 12:21-23. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifarume, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Wote mnamjua mfalme Herode, si ndio? Watu wakapiga kelele. Watu gani wanapiga kelele? Hao ndo machawa Pro Max sasa. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Stop there kwanza. Imagine kiongozi mfalme anatoa nini? Hotuba. Alafu watu wakafanyaje? Watu wakasema hii sio sauti ya binadamu. Niwe kuona mtawala fulani ambaye hayuko duniani wa nchi ya kusadikika aliwahi kuambiwa ni kama Yesu, kama mnakumbuka. Unawaza watu kuambiwa, okay, huwezi kumcontrol chawa asiongee, but akiongea unatakiwa mnyamazishe. Usipomnyamazisha maanake umekubali ile sifa. Angalia kinachofuata, angalia mstari unaofuata. Mara malaika wa Bwana akampiga, akampiga nani? Mfalme Herode. Akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hakuwapiga machawa. So hukumu ya kwanza ni Mungu anapodili na anayepewa uchawa. Mungu, labda niweke hivi, Mungu anadili na anayepewa uchawa. Oh, si umenielewa? Kwa lugha nyingine, anayetukuzwa. Mtu anayetukuzwa, machawa akimpeleka kwenye level ya Mungu, Mungu anadili naye. Lakini machawa tunadili nao sisi. I will show you. Hujanielewa? Iko hivi. Mungu anadili na nini? Anadili na yule aliyetukuzwa. Huwezi kutukuzwa na machawa mpaka ukaanza kuitwa sifa za Mungu. Huwezi kutukuzwa ukapewa sifa ati za wewe, wewe ni mama yake Yesu. Mama yake Yesu alitokewa na Roho Mtakatifu. Alipata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe ujauzito wako umetoa wapi? Mwe mnaangalia sifa za kutoa. Nisho kuwafundisha sawa na ndoa, angalieni sifa mnazowapa wapenzi wenu. Usio kumpa mpenzi wako sifa ya Mungu. Mpenzi wangu wewe ni Alfa na Omega. Kweli? Sasa hao machawa nataka niwaambie tumepewa license ya kudili nao. Na nitawafundisha live bila kukwepa jinsi tutakavyotakiwa kuwafanyia. Lakini kumbuka vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Ndio maana tumekusanyika hapa. There is a prayer tutafanya. Na kuna matendo pia tutayafanya. Machawa hawafai kwenye jamii. Uchawa ni sawasawa na uchawi. Na angalia Mithali 25 mstari wa 5. Mithali 25 mstari wa 5. Anza Kiswahili. Angalia. Muondoeni asiye haki mbele ya mfalme, na kiti chake cha enzi kitadhibitika katika haki. Unakumbuka huyu mtu anasema muondoeni. Kwetu tunaambiwa ni yule anajipeleka kimbelembele. Nenda kwenye God's word utaelewa vizuri. Take the wicked person away from the presence of the king, of a king, and the justice will make the throne secure. Anasema hawa wakiwepo there is no justice. Biblia inasema tufanyeje? Take a wicked person away. This is not God. Ni ya kwetu. So inatakiwa tunaangalia sisi kwamba mtawala iwe ni kwenye ofisi yako. Ninapoongea hivi angalia hata kwenye ofisi yenu kwamba kuna watu wamemzunguka yule mtawala na wanampotosha kwa maneno yao ya uongo, kwa maneno yao ya hila. Biblia inasema remove them. Na how are we going to remove them? I'm going to tell you tonight. We have to do something, watoke. Na ukitaka ujue ni watu gani hao, unaenda mstari wa 6. Angalia mstari wa 6, ndo hao.
Tushaona mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6 tunajua unatugana, anasema tuondoe. Mstari wa 5 anasema tuondoe. Mstari wa 6 unazungumza wanachokifanya. Do not brag about yourself in front of the king or stand in the spot that belongs to a notable people. Hao ndio watu ambao wanaenda kwenye vyeo, wanaenda kwenye watu wa hali ya juu. Biblia inasema hao watu wanaojipendekeza kwenda pale, Biblia inasema take them away. So mnapokuwa mnaangalia kwenye jamii, tuna watu ambao wanakaa karibu na viti vikubwa ambao wana ujinga mwingi, hatutaki kuangalia na kuacha. Biblia inasema take them away. And I will tell you how. Kama uko tayari nyanyua mkono sema I'm ready, I'm ready, I'm ready. Can I show you? Now, tuende kwenye tafsiri nyingine kwanza. Good News Translation. 25 mstari wa 5. Keep evil advisors. Umeona? Keep evil advisors away from the king and his government will be known for its justice. Nataka mtu asome hilo andiko. 1 2 3. Soma kwa nguvu. Keep evil advisors away from the king and his government will be known for his justice. Kwa hiyo haki inaondolewa watu gani? Advisors. Maadvisors ni watu gani hao? Machawa. Biblia inasema hawa wakiwa wamemzunguka government, serikali hiyo haitajulikana kwa haki. Sahau. Hebu rudisha hiyo version tam. Keep evil advisors away from the king. You have to keep them away. Don't allow them to come close. Do whatever you can do to keep them far. Biblia inasema mtakapoondoa mkaweka mbali, the government, hiyo serikali will be known, itajulikana kwa nini? Kwa haki. Wakizunguka wafalume, sahau haki. Sasa mmeshajua haki inapoteaje kwenye jamii. Mmeshajua kwa nini hampewi stahiki zenu pale ofisini. Kuna watu wamezunguka hilo mtu wanampotosha. Sasa je, tuangalie hivi tuseme ah basi kuna watu wamependelewa? No, take them away and I will tell you how. Niulize wote how. Now let me tell you. Yohana 6:2, naenda kwenye how. Hatuwaachi kwa sababu Biblia inasema mkiwaacha sahau about justice. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Najua hujaona kitu hapo. Na mkutano mkuu walimfuata kwa sababu ya ishara alizofanyaje? Alizowafanyia wagonjwa. Meaning watu wanamfuata mtu ambaye wanaona kuna benefit. Haya ya, I'm about to say something. Machawa wote watataharuki. Hawatapenda nitakachokisema, but I don't care. Biblia inatufundisha katika Yohana 6:2 ya kwamba watu wakamfuata Yesu kwa sababu waliziona nini? Ishara alizowafanyia. Kwa lugha nyepesi, unamfollow mtu ambaye una benefit naye. Don't get it. Makutano wote, watu wote walimfuata nani? Yesu. Kwa kuwa waliziona ishara alizowafanyia, waliona miujiza, aliponya wagonjwa wao, alifufua wafu. Yesu aliwapa, hata alifanya miujiza hata mikate, watu wakafanyaje? Wakamfuata. Mini mtu yoyote ambaye ana followers ni lazima umfollow kwa sababu una manufaa. Swali, nyie mnao follow machawa, mnanufaika nini nao? So namba moja, jinsi ya kudili nao, unfollow them. Why? Biblia inasema tunamfuata mtu kwa sababu tumeziona ishara, tumeona manufaa. Una manufaa gani kwa hiyo chawa? Ninyi ndo mnawapa popularity, ninyi ndo mnafanya wajulikane, ninyi ndo mnafanya wafanye vituko. Unfollow them. Kama unanisikia, wewe unaniangalia kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, listen, watu wasio na maana unapowafollow unawapa popularity, unawapa kuwa famous. Dawa ya kwanza, unfollow them. Alafu nitakuonyesha dawa nyingine. Kwa sababu Biblia inasema watoe, ndio jinsi ya kuwatoa, sababu mnawapa umaarufu. Hawa hawakujulikana kwa wakuu kabla nyinyi hamjawapa nini? Umaarufu. Wengine umaarufu unaopatia kwenye sijui usanii, wengine umaarufu unaopatia kwenye muziki, wengine umaarufu unaopatia kwenye nini? Unfollow them. Nyinyi ndio mnawapa umaarufu. Imagine chawa ana followers milioni 10. Kwa nini asiaminike? Why do vitu vya maana vyenye kukunufaisha, vitu kama hivi ninavyovihubiri, you don't follow. Alafu kesho unapiga kelele chawa chawa. Chawa atakuwa na nguvu kwa sababu you are following him. Una follow nini? Biblia inasema watu wakamfuata Yesu. Neno kufuata maana yake walimfollow. Watu wakamfollow, wakawa followers wa Yesu. Why? Kwa sababu waliona ishara alizowafanyia, walikuwa na benefit. Una benefit nini na hicho kichawa? I'm asking you, una benefit nini? Na ukitaka asipewe nafasi, no, it's too late, kwa sababu bado unamfollow, haiwezi kufanikiwa. So unachokitoa hapa, unfollow hawa viumbe hawa. Wewe ikiwa utaki matendo yao yaendelee kutukuzwa, usiwafollow. Wakikosa umaarufu hawezi kuchukua nafasi kwenye jamii. Lakini ukiwapa umaarufu watachukua nafasi. Watachukua nafasi za wasomi, watachukua nafasi za watu wenye taaluma, wanyang'anye huo umaarufu uone.
But kila saa unaangalia hicho kiposti, kila saa una follow, mara kulike, mara nini. Hata kama ulike wala comment, una follow wa nini? Biblia inasema tuna wale watu walimfuatilia Yesu, walimfollow kwa sababu waliona ishara, waliona mafundisho, waliona vitu vizuri. Unajifunza nini kwa chawa? Kuangalia anapogaragara na kitambi. Nini unakiangalia pale? Biblia inasema take them away from the king. Hiyo ni ya kwanza. Hebu ngoja kitu hapo. Yohana 10:5, God's Word Translation. Biblia inasema they won't follow a stranger. Instead, they will run away from a stranger because they don't recognize his voice. Hapa Yesu alikuwa anazungumza juu ya kondoo, akasema kondoo wangu ambao ndo nyie hawatamfuata stranger. Ni masikitiko ambao unakuta na nyie watu wa Mungu na follow mjinga kama yule. So the stranger, the Bible says my sheep will not follow the voice of a stranger. Why? Because he's a stranger, they don't know his voice. But you know his voice. Hata akizungumza sasa hivi anasema ni fulani huyo. So njia ya kwanza kabla sijaja njia ya kiroho, nitakwambia njia ya kiroho ambayo ni dangerous zaidi. Cha kwanza, hata anavyozungumza baada hapa, wewe unanisikia kwa njia ya mtandao. If unataka nchi iponywe na machawa, jamii iponywe na machawa, don't follow them. Biblia inasema watu wote ambao ni strangers, watu wa Mungu, don't follow them. Unawapa wewe umaarufu wewe mwenyewe. Hao watu ni toxic, hao watu ni sumu. Imagine kama nilivyowaambia tangu mwanzo, wanachukua nafasi ya watu wa taaluma. Leo mtu wa taaluma, daktari hawezi kushauri daktari wake kwa sababu chawa wanasubiri chawa anasemaje? Chawa anachukua chawa darasa la 7, chawa. Chawa darasa la 7 anatoa ushauri. Apostle anadharau watu. Inawezekana mtu ana elimu hiyo. No, no, no. Amesomea wapi? Anaongelea nini hicho kitu anakiongelea akijua? Nimewahi kuona machawa anakuja kuongelea budget. What do you know about the budget? Anakuja kuongelea ripoti ya CAG. Mr. Chawa, unajua chochote kuhusu mambo ya uchumi wewe? Unajua? Na anasikilizwa. Na ana point yote, anaongea tu kwa juu juu. Kwa kweli CAG kaongea na mimi nimemsikia CAG, lakini nataka nimwambie mambo ni shwari. CAG ameongea, unaona macho alivyo? Na watu wanaishia tu hapo. Chawa amesema mambo ni shwari. Hawezi kudadavua kwa sababu si eneo lake. Lakini amepewa nafasi ya aongee. Sisi tulitegemea akiongea mtu kama hiyo wanakuja wachumi. Wanasimama wanasema hiki kiko hivi, kiko hivi. Lakini hawapei nafasi, anapewa nani? Chawa. And those are the people you follow. Naongea inatia uchungu mno. Chawa anapataje nafasi? Yaani chawa anakuja, nimeona, lakini wananchi nataka msikilize. Zimewekwa mic kama 8. Kwa sababu ni chawa anajulikana na mmempa, nyie ndio mmempa kiburi, ana followers 3,000. I mean milioni 4. Ana followers milioni 7. Nisikilizeni, nimeiona ripoti kuhusu hili deni. Lakini si kitu. Okay, hatukatai si kitu, but tupe mtoli, dadavua. Na kwa sababu jamii tumeijenga anacho ya kusikiza chawa, mnatoka Naira. Chawa amesema shwari, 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 shwari. Hatusemi mimi sikatai sio shwari, lakini shwari katika muktadha upi? Kwa sababu chawa akasema, kama mnaangalia jamii ilivyo sasa hivi, chawa ana nguvu kuliko mtu mwenye taaluma. Tunaenda wapi? Answer me, tunaenda wapi? Nikikwambia machawa ni wachawi utakataa? Uchawa ni sawa sawa na uchawi. Uchawa ni sawa sawa na uchawi. Unaweza kudidimiza taifa tukiwa tunaangalia hivi. Ni michawi hiyo. Sasa kuna namna nyingine, kwa sababu ya muda sitakupa maandiko. Inaitwa machawa. Kuna chawa mmoja wa Biblia kwa inaitwa Haman. Unamjua Haman? Haman, Biblia inasema Esther alifunga siku 3 pamoja na Wayahudi wengine. Haman akatundikwa. Oh ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. La kuwapata na liwapate. Huwezi kutuharibia jamii. Mfalme Ahasuero alikuwa na chawa mkubwa anaitwa Haman. Alichokisema, Biblia inasema hadi maafisa, wataalamu, watu gani wote waliwekwa kwenye mfuko wa Haman. Wanamshauri mfalme vitu vya kimaana. Akija Haman anasema, wamesemaje? Haman anapindua. Esther akaingia kwenye prayer. Ya kwanza nimesema unfollow them kwenye social media, kwenye vikundi vikundi, don't talk with them. Biblia inasema take them away from the king. Na namna ya kwanza ni kuwanyang'anya, ni kumnyima nini? Followers.